Kwa elimu na maarifa fatilia channel ya Muhammad Al-Baalawy. Kwa elimu na maarifa fatilia channel ya Muhammad Al-Baalawy. Channel ya Muhammad Al-Baalawy.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wal 'amali bima fihi ridah, fattaqullaha waraqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu wadhkuruhu wa la tansawhu washkuruhu wa la takfuruhu. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kwenye mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui ya hutuba yangu ya leo inasema mambo ambayo yanaondoa matatizo kwa mwanadamu, almunjiyat, mambo ambayo yatakuokoa kutokana na matatizo ambayo kikawaida yanamkuta mwanadamu katika hali mbalimbali. Tunafahamu kwamba katika jamii zetu ambamo tunaishi, basi kila mtu anakuwa na matatizo yake. Wapo ambao wana maradhi mbalimbali, wapo ambao wana uchache wa riziki, wapo ambao wana matatizo katika ndoa yao. Haya yote ni matatizo ambayo yanawasibu wanadamu katika maisha yao ya kawaida. Lakini vipi tutaweza kujilinda na kujiokoa na matatizo haya ambayo hakuna budi kwa mwanadamu yoyote ambaye ataishi katika dunia hii, ni lazima katika hali au hali nyingine atakumbana nayo. Ndugu Waislamu, sisi hatuna ngome iliyo madhubuti kama kujitegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo yatatuokoa na matatizo na kutulinda na mabalaa haya basi ni atawakkulu ala Allah, ni kujitegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena ukweli wa kumtegemea. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi katika Qur'an kwa kusema, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na yeyote ambaye atajitegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi afahamu Allah huyo atamtosha. Hatokuwa na haja ya kuwa na hirizi, wala hatokuwa na shida ya kwenda kwa waganga wala kwa washirikina. Yule ambaye atajitegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi afahamu kwamba Allah atamtosha. Lakini sababu nyingi ambazo zinapelekea matatizo katika maisha yetu ni kwamba sisi hatujamuamini Allah kikamilifu, ni kwamba sisi hatujamtegemea Allah vile inavyotakiwa. Bado tuna wasiwasi katika imani zetu, na ndiyo maana mabalaa mingi yanatukuta, na ndio maana matatizo mingi yanatukuta. Lakini lau kwamba tutajikita katika kumwamini Allah na kumtegemea kama vile anavyotaka yeye, basi mambo mingi yangetuepuka katika maisha yetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, hutuba yangu ya leo itakuwa na visa vingi ndani yake.
Kwa sababu hata tukiangalia katika Qur'an utakuta theluthi ya Qur'an basi imetumia visa, na visa vile havikuja kama vinavyokuja pauka pakawa. La, lengo ni kupata ibra na mazingatio na kutufunza pale ambapo tunaposoma yale yaliyowakuta wale waliopita kabla yetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika hili tuanze na kisa cha Nabii Allah Ayub alayhi salatu wasalam au Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wasalam. Ndugu wa Kiislamu, katika manabii ambao walikumbwa na matatizo makubwa katika familia zao basi ni Yaqub alayhi salatu wassalam. Huyu alikumbwa na matatizo, alipotelewa na watoto wake, tena wale watoto wake vipenzi kabisa. Anakuja analetewa habari kwamba mtoto wako amepotea na hajulikani sehemu gani alipo. Yani bora upewe habari kwamba mtoto wako tayari ameshakufa, unaweza ukashukuru kwamba tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua amana yake. Lakini humjui sehemu ambayo yupo, humjui usalama gani yuko nao. Kwa hiyo inakuwa unaumia kwa kule kupotea kwake, lakini pia unaumia kwa mawazo muda wote unamuwaza mtoto wako. Kwa hiyo hali hii ilimkuta Yakubu alayhi salatu wassalam. Alikuwa na huzuni muda wote na alikuwa na mawazo muda wote, mpaka wale jamaa zake ambao walikuwa wamemzunguka walikuwa wanamfuata na kumwambia, bwana we, inatosha. Ukiendelea na mawazo haya na huzuni hizi, unaweza ukafika wakati ukajiangamiza, ukafikwa na maradhi, ukafikwa na matatizo. Kama mtoto tayari ameshapotea, amepotea na hawezi kurudi. Aliwajibu nini watu hao? Aliwaambia, innama ashku bathi wa husni ila Allah, hakika yangu mimi ninashtakia matatizo yangu na huzuni zangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kama kwamba anawaambia haya mambo sijakuleteeni nyie, huzuni zangu zote namuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama yeye ndiye atakayeamua kuyaondoa matatizo haya na kuondoa huzuni hizi, basi ni yeye na sio nyie. Na ndio maana matatizo haya sikukuleteeni nyinyi. Ashku bathi wa husni ila Allah, haya mambo yote mimi nayashtakia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuambia maneno yale, usiku wake moja kwa moja alimuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba dua hii. Anamsikitikia Mola wake kwa kumwambia, ya Allah, ewe Allah, ama tarhamu dhafi, hivi hunionei huruma kutokana na udhaifu wangu nilionao? Kwa sababu tayari alikuwa ameshakuwa mzee. Anamwambia, ya Allah, ama tarham shabati, hivi huonei huruma huu uzee wangu ambao tayari umeshanikuta? Ama tarham kibari, hivi huonei huruma ukubwa wangu? Anasikitika na kuhuzunika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulama wanasema baada ya usiku ule kuomba dua ile, asubuhi yake ikaja bishara. Anakuja mbashiriaji na kanzu ya Yusuf, na pale pale alikuwa muda mrefu tayari ameshapofuka macho yake, pale pale alianza kuona. Akawaambia wale watu waliokuja kumwambia aachane na mambo yale, wala tayasu min rauhillah, na wala msikate tamaa katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, kwa sababu hawakati tamaa katika rehma za Allah isipokuwa watu makafiri. Je, alimwamini Allah na akamtegemea na hakukata tamaa, na ikafika wakati Allah akampa faraja, kwa sababu yeye alimtegemea ukweli wa kumtegemea. Hakwenda sehemu nyingine, hakutafuta msaada mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatoa ahadi katika Qur'an kwa kusema, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika baada ya dhiki ni faraja, au baada ya ugumu kuna wepesi. Kwa hiyo hakuna Mtu kwamba ataishi katika magumu siku zote. Itafika wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa faraja. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini. Kama yeye ndo alokadiria kufikwa na matatizo hayo, basi ipo siku yeye ndo mwenye uwezo wa kuondoa matatizo hayo. Ndugu zangu wa Kiislamu, sote tuna matatizo. Huingii katika nyumba isipokuwa utapewa stori za hasadi na uchawi. Mtoto huyu kasibiwa na hasad, huyu kafanyiwa uchawi. Haya mambo yote ili yaondoke, basi kwanza ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ndugu zangu wa Kiislamu, ni al-istighfar, ni kukithirisha istighfar. Ndugu zangu wa Kiislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi, hakika yangu mimi ninamtaka maghfira Allah Subhanahu wa Ta'ala na ninatubia kwake, fi yaumin, katika kila siku, akthar min mi'ata marra, zaidi ya mara moja. Bwana Mtume anasema hakika yake yeye analeta maghfira kwa Allah na kuleta toba kwa kila siku moja zaidi ya mara 100. Na nabii huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshamsamehe madhambi yake yaliyotangulia na yale ambayo yatakuja baadaye, lakini yeye analeta istighfar kwa siku zaidi ya mara 100. Tujiulize mimi na wewe, kwa siku tunaleta maghfira angalau siku 10, angalau mara 10. Tunakaa kitako tukasema huu ni muda wa istighfar, angalau mara 10, angalau mara 20. Ndugu zangu wa Kiislamu, al-istighfar taftahu al-aqfal, istighfar inafungua makufuli, yale makufuli ya mazito makubwa makubwa ambayo yamefungwa kwa sababu ya istighfar yanafunguliwa. Tunapoamua kuleta istighfar kutokana na yale mambo ambayo mabaya tuliyotanguliza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kututatulia matatizo yake. Nikupeni kisa kimoja tena waqiia, kimetokea kwa bwana mmoja ambaye yeye aliingia katika ndoa na akakaa takriban miaka 7. Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hajamruzuku mtoto. Tayari ameomba, amejikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila njia, lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hajataka kumpa kizazi. Mwaka mmoja akaamua kwenda katika ibada ya hija. Anasema hakuna ibada ambayo niliipa kipaumbele katika hija yangu ile kama istighfar. Yani kila muda ambao ninapata faragha nilikuwa naleta istighfar, najikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubia madhambi yangu. Anasema baada ya kurudi ibada yangu ile ya hija kwa takriban wiki 2 tu, tayari mke wangu alibeba ujauzito, na anasema hivi sasa nina watoto 8. Alikaa miaka 7 bila ya kupata kizazi. Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani istighfar inaondoa mabalaa, inaondoa yale matatizo makubwa makubwa. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni maghfira Mola wenu, kwani hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Na mkileta maghfira atafanyaje? Yursila alaykum samaa midrara, yursili samaa alaykum midrara, atakuteremsheni mvua iliyo nyingi. Wayumdidukum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Tena mkileta istighfar atakumiminieni watoto wingi, atakumiminieni mali nyingi na atakujalieni mito. Hizi ni miongoni mwa faida za istighfar. Una shida, pengine unalalamika kila siku, biashara zako hazendi, Hujapata kizazi, akthir min al-istighfar, kithirisha sana kuleta istighfar, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakuondolea matatizo ulionayo. Ndugu zangu wa Kiislamu, hili ni jambo la pili, ni watu kujikita juu ya swala zima la kukithirisha istighfar, huenda Allah akaondoa yale magumu ambayo wapo nao katika maisha yao. Ndugu zangu wa Kiislamu, la tatu ni addu'a, ni watu kukithirisha sana dua. Tukiangalia katika kisa cha Nabii Yunus ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba aliwakimbia watu wake baada ya kukaa kwa muda mrefu wa kuwalingania, na akaona hakuna njia yote inayoelekea labda kuleta mafanikio ya dawa yake, na akaogopa kwamba hapa labda ikija adhabu itanikuta na mimi. Akawakimbia jamaa zake, na mwisho wa siku akadumbukia katika tumbo la chewa. Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea katika Qur'ani kwa kusema fanada fi dhulumat, Nabii Yunus yule akamuita Allah subhanahu wa ta'ala katika viza, kwa sababu alikuwa ndani ya viza vitatu. Cha kwanza ni usiku, cha pili ni bahari, cha tatu yumo ndani ya tumbo la chewa. Kwa hiyo mule mule akamwita Allah subhanahu wa ta'ala na akasema alla ilaha illa ant, kwamba hakuna mola wa haki isipokuwa wewe. Kisha akasema subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, utakatifu ni wako na hakika yangu mimi nilikuwa miongoni mwa madhalim, sikuwa sahihi juu ya kitendo changu kile. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Nini alifanya Allah? Allah anasema fastajabna lahu, tukamwitikia ama tukamkubalia ile dua yake, wanajainahu minal ghammi, na tukamuokoa kutokana na ile shida yake aliyokuwa nayo. Kisha Allah akasema wakadhalika nunjil mu'minin, na hivi ndivyo tunavyookoa waumini. Hakusema nunjil anbiya au nabiyin, kwa sababu tungesema Allah angesema kwamba hivi ndivyo anavyookoa manabii, tungesema hai ni mahususi kwamba dua wanakubaliwa manabii. La, Allah anasema wakadhalika nunjil mu'minin, na hivi ndivyo tunavyookoa waumini. Yani muumini ukimwamini Allah na ukaomba dua ukweli wa kumwamini, basi Allah atakutatulia tatizo lako hata likawa na ukubwa kiasi gani. Lakini tunatakiwa tuwe na imani juu ya mambo haya. La kwanza, tuwe tunamtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea, tusiwe na makando kando. Huku unaeti unamtegemea Allah lakini una mambo yako pembeni. Jengine, tulete istighfar kutokana na sehemu ambazo tunateleza na kumkosea Allah, ni lazima tulete toba. Na jambo la pili, la tatu na la mwisho ni addu'a, ni watu kuomba sana dua. Watu waombe dua pale ambapo wana matatizo, wawe wanaamka katika visimamo vya usiku. Pale ambapo una shida usiseme tu Allah atakavyoamua ndo ashaamua. Ni lazima watu waombe dua, huenda Allah akayaondoa yale mazito ambayo tulionayo. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Nafani Allah wa iyyakum bihadi kitabihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, hotuba yetu inasema mambo ambayo yanaweza kutuokoa na kutukinga na matatizo na mabalaa mbalimbali. Na mambo hayo tumeyataja matatu. Mambo haya ni mingi sana, tumetaja matatu. Kwanza kabisa ni kujitegemeza kwa Allah, lakini la pili ni kukithirisha istighfar, na la tatu ni watu kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yao.
Lakini ndugu Waislamu, kwa kuongezea na jingine ni watu kukithirisha sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa katika siku kama hii yaumul Juma. Hii ni amri imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ni lazima.